Hello guys, mambo vipi? Mi naitwa Evans Lamek kutoka Fitness Empire. As you know that Fitness Empire we always providing the best. Tunaangalia vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinakusaidia wewe kuweza ku overcome situation au zile changamoto ambazo zinatokea katika mfumo wa maisha kila siku. Tunapozungumzia fitness tunakuwa tumeconsider vitu vingi sana ambavyo vinahusu mazoezi, vitu vingi sana ambavyo vinafanya hii dunia ina run kwa sasa hivi. Tunategemea sana fitness katika mfumo wetu wa maisha ya kila siku. Leo tunazungumzia power of fitness. Fitness ya mwili wako inajengwa na vitu gani? Vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia? Mlengwa mkubwa ambaye tunamzingatia ni yule ambaye anafanya kazi almost masaa 5 mpaka 6 akiwa katika ofisi. Sasa unafanyaje mazoezi wakati una masaa 4, 5 mpaka 6 ukiwa umekaa na hamna kazi ambayo inakushughulisha wewe, au sio, kuweza kufanya mazoezi? Sasa ushauri ambao tunautoa sisi Fitness Empire, na ni kitu muhimu sana kuzingatia, ni kwamba unatakiwa ufanye mazoezi walau mara tatu katika wiki. Mara tatu unafanya mazoezi katika wiki na kuhakikisha mwili unakuwa comfortable zaidi. This is Fitness Empire na leo tupo kitaani tunazungumzia power of fitness. Labda nikueleze tu mambo machache au faida zinazotokana na nguvu ya mazoezi. Kumbuka topic ni power of fitness kutoka Fitness Empire. Faida ya kwanza ambayo inatokana na ufanyaji wa mazoezi, kwanza inaongeza ile spidi ya akili. Sawa, akili inakuwa very sharp kwa sababu unafanya mazoezi ambayo yanahusianisha mwili mzima pamoja na akili yenyewe. Faida ya pili ambayo inatokana na ufanyaji wa mazoezi au nguvu ya mazoezi ni kwamba inakuza hali ya kujiamini. Unakuwa na uwezo wa kujiamini 100% kwa sababu kwa mazoezi ambayo unayafanya yanahusianisha mwili mzima kiujumla. Kwa hiyo hii ni bonge moja ya pointi kwamba unapofanya mazoezi unaongeza nguvu ya kujiamini. Si hivyo pia, kutokana na mazoezi unakuza afya ya akili. Sawa, ni kitu muhimu sana. Pia katika nguvu ya mazoezi au jinsi ambavyo unafanya mazoezi, kumbuka unapofanya mazoezi kuna magonjwa yanakimbia. Unaweza kukimbiza magonjwa kutokana na kile tu ambacho unakifanya, kutokana na mazoezi ambayo unayafanya, basi mwili unakuwa very active na kupata ule uimara. Tunazungumzia fitness kabisa kiuhakika 100%. Tatizo la uzito, unene uliopitiliza, kwa sasa hivi dunia inasafa na hilo tatizo. Sasa kwa nini wewe uwe mmojawapo katika hayo matatizo? Ni kuhakikisha unafanya mazoezi walau mara tatu katika wiki. Make sure unafanya mazoezi vizuri zaidi ili kuhakikisha unapata ile fitness ambayo unahitaji. Faida nyingine ambayo inaweza ukaipata kutokana na ufanyaji wa mazoezi au nguvu ya mazoezi ni kwamba ina kufanya wewe unakuwa na heshima pamoja na ustahimilivu. Hapa kwenye heshima na ustahimilivu nazungumziaje? Unapofanya mazoezi au ukiwa eneo la mazoezi unatumia akili, unatumia muda mwingi kufikiri jinsi gani ambavyo utamaliza mazoezi. Basi hapo ndipo ambapo unatengeneza nguvu ya kuwa na heshima na ustahimilivu kwenye kila kitu ambacho kinatokea, iwe kazini au na maisha mengine. Hiyo ni faida ya mazoezi. Pia faida nyingine, inakuza hali ya kujiamini, self confidence. Tunapozungumzia mazoezi unahusisha akili pamoja na mwili. Hiyo inajenga self confidence kwa sababu viungo vyote vinakuwa kamilifu. Itokee hatari, una uwezo wa kukimbia. Ikitokea changamoto yoyote, basi body inakuwa very active. Hiyo ni power of fitness. This is Fitness Empire. Mimi naitwa Evans Lamek and this is Fitness Empire. We always provide the best.